Karibu kwenye The History hapa Ngomo Media. Leo nataka nikujuze kuhusiana na majanga mazito yaliyotokea katika mji wa Pompeii uliokuwepo nchini Italia. Pompeii ulikuwa ni mji wa Roma ya kale nchini Italy, Kampania ya maili 14 kutoka kusini mwa mji wa Naples, ambapo mji huo kwa sasa unajulikana kama Napoli, upande wa kusini wa mlima Vesuvius. Mji huo ulikadiriwa kuwa na wakazi 10,000 hadi 20,000. Mji wa Pompeii umejipatia umaarufu mkubwa kutokana na historia kubwa ulioiacha miongoni mwa vichwa vingi vya binadamu kwa karne nyingi punde tu ulipovumbuliwa baada ya kupata janga kubwa la volkano na kusababisha vifo vya mamia ya watu. Pompeii ulikuwa ni mji wa karibu na miji ya Herculaneum pamoja na Stabiae na Torre Annunziata. Chanzo cha uwepo wa mji wa Pompeii inasadikika ulijengwa na Wagiriki. Lengo la kujenga mji huo ilikuwa ni kutumia kama kitovu cha biashara kwa sababu ulikuwepo bandarini. Mji huo ulitumiwa na Wagiriki kama ni tawala yao miaka ya 450 before Christ hadi miaka 300 before Christ baada ya Wagiriki kuuacha mji huo. Toka hapo ulikuwa unatumiwa na kabila la Kilatini mpaka hapo mwanzoni mwa karne ya kwanza ndipo ulipochukuliwa na tawala ya Kirumi baada ya kupigana na kuwashinda vita Walatini na kukabidhiwa kwa Publius Sulla kama mtawala wa Pompeii. Sasa toka miaka hiyo mji ulizidi kuongezeka na kujengwa na kufanya kuwa ni mmoja ya mji mizuri ya biashara wakati huo. Mji wa Pompeii ulianza kuwa ni mji wenye machafuko mengi kutokana na tabia na matendo ya watawala pamoja na raia wao. Ukahaba, ulevi, ubakaji, wizi na mauaji haswa ya watumwa waliokuwa wakitumikishwa huko kutoka nchi mbalimbali, mfano Britania ambayo ni nchi ya Uingereza kwa sasa. Yote kwa yote walikuwa wanafanya hayo pasipo kujua siku ya malipo yao. Mji wa Pompeii ulikuwapo na uwanja mkubwa sana uliokuwa ukitumika katika matamasha mbalimbali siku za sikukuu. Uwanja huo ulikuwa ni moja wa maonyesho na mapigano ya watumwa ambapo mamia ya raia walikuwa wakifurahi pindi watumwa hao wanapouana katika mapambano. Pompeii, raia wengi walikuwa wanaabudu moto kama mungu na wengine walikuwa wanaabudu milima Vesuvius kama mungu na wengine walimwabudu Augustus kama baba wa taifa hilo na wachache walimwabudu Mungu kweli. Kwa kipindi chote hicho mlima Vesuvius ulikuwa na volkano hai iliyokuwa ikichemka na kutoka moshi, ishara ya kwamba ungeweza kulipuka muda mfupi, lakini hakuna aliyejali. Matetemeko madogo madogo yaliyosababisha nyufa katika nyumba nyingi yalitokea, lakini hakuna aliyepata wasiwasi. Waliziba nyufa na kuendelea kuishi. Mwaka 62 CE ilitokea tetemeko kubwa la ardhi lililofanya uharibifu wa aina yake katika miji ya Pompeii na Herculaneum, lakini hakuna aliyeshtushwa na hilo, japo zilionekana ishara mbali mbali mbaya kwao. Ni watu wachache sana waliochukua tahadhari ya kuhama mjini hapo. Mwaka 79 CE kati ya tarehe 20 hadi tarehe 23 mwezi wa 11 usiku ndipo volkano ya mlima Vesuvius ilipolipuka na kuleta maafa makubwa. Ulikuwa ni usiku mgumu kwa kila raia, maana wingu nene la uji uji wa volkano lilitanda, huku mawe na matope mengi ya volkano yalitua na kuwaangamiza mamia ya watu. Ni watu wachache waliofanikisha kutoroka ambao waliochukua tahadhari mapema sana. Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Pliny the Young, ambaye ndiye msimuliaji mkuu wa tukio hilo, na kupitia makala mbalimbali alizoandika kuhusu janga hilo kama moja ya ushahidi wa maafa hayo, yeye wakati huo alikuwa tayari amechukua tahadhari baada ya kutoroka mjini hapo na kupanda mashua pamoja na wasaidizi wake na kuelekea Napoli. Katika machapisho yake, Pliny the Young alielezea jinsi alivyojawa na simanzi alipoona mji wake unaangamia kwa uharibifu mkubwa. Vilio vilitanda usiku huo huku mamia ya watu walipokuwa wanakufa kwa kuchomwa na uji wa volkano. Baadhi walifanikisha kutoroka kupitia upande wa pili mbali na mlima Vesuvius. Baada ya muda mfupi ilitokea tetemeko kubwa la ardhi lililoambatana na volkano, hivyo kusababisha majengo mengi kudondoka na kuwaua wale waliojificha humo. Kuna baadhi ya makala zilielezea palikuwepo na tsunami kando na volkano pamoja na tetemeko. Yote yaliambatana pamoja na kuwaadhibu watu vilivyo. Wale waliokuwa wamejazana baharini na mashua kwa ajili ya kutoroka walitupwa na wimbi kubwa la maji.
Mwisho mlima ulilipuka wote na vumbi lote la volkano kulifunika mji huo na kufuta ishara ya uwepo wa mji huo. Watu wote waliobaki walikufa. Sasa miaka kwa miaka kupita, kupitia simulizi hizo, mnamo karne ya 16 ndipo walipoanza kufukua mji huo uliokuwa umefunikwa na jivu la volkano. Mpaka kufikia karne ya 20 walifanikiwa kuufukua mji huo wote kwa kufanikisha kuufukua jivu hilo lililofunikwa kwa zaidi ya mita 6 hadi 7 kwenda chini. Ndipo walipojionea mambo mengi ya kustaajabisha na kusikitisha, kwani walikutana na miili mingi ya watu iliyokauka kwa volkano katika pozi mbalimbali. Wengine walionekana katika harakati za kukimbia, wengine walikuwa wameshikana. Miili iliyokutwa umekandamizwa na kuta za matofali huku wengine wakiwa wamelala. Hii inaelezea jinsi watu walivyokuwa katika harakati za mwisho katika kujiokoa. Pia walikuta baadhi ya nyaraka mbalimbali za maandishi na picha zilizokuwa zimehifadhiwa. Hiyo video ya juu iliyotungwa baada ya kukuta miili ya mwanamke na mwanaume wakiwa katika pozi la busu, hivyo hivyo ndipo walipoitunga hiyo movie kupitia hicho chanzo. Stori hii imeletwa kwenu kupitia mkusanyiko wa makala mbalimbali zilizosimuliwa na wahusika Prince the Young na Cornelius Fascus ambao hao ni manusulika. Sehemu hiyo kwa sasa ni moja ya eneo la urithi wa dunia na mamilioni ya watalii wanatembelea huko. Ukitaka kujua zaidi itazame movie hiyo inaitwa Pompeii, wameeleza matukio yote. Mimi naitwa Sabrina.